Kaondoka, unaniacha, aondoki mtu hapa. Wewe umeacha Yesu, si imepanda imeshuka nini? Mwambie hapa tu nimefika, yaani nimetia nanga mwenzangu, habanduki mtu kwa Yesu Kristo. Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Haleluya! Wewe unaondoka kwa Yesu na vitu vya kijinga kijinga na maneno ya watu. Enda ameniangalia hivi, wewe usimwangalie hivi. Wewe vipi wewe? Nini kinaweza kukuondoa kwa Yesu mtamu namna hii? Yesu mzuri namna hii. Unafikiri kama sio Yesu ningekuwaje mimi leo? Ningeisha. Ukitafuta wale watu vijana wale wa rika langu, wale tulizaliwa pamoja Kristo, wamechoka. Ukiwakuta na mtu umepishana miaka 20. Niko ndani ya Yesu. Niko ndani ya Yesu. Simu nisaidie kuimba. Haleluya! Pewa na makofi ya shangwe katika jina la Yesu. Naongelea swala la wivu. Paulo anasema nimewaposea. Sasa kwa nini mnaanza kuiacha njia? Kwa nini unaanza kurudi nyuma wewe? Kwa nini unaanza kukosa ibada wewe? Kwa nini unaanza kutoa fungu la kumi wewe? Kwa nini unaacha ibada wewe? Ulikuwa mwombaji, kwa nini umeanza kuacha? Ni sana mwanamke anaanza kutoka nje ya ndoa. Wewe umeanza kutoka nje ya ndoa yako na Yesu. Unajua sisi ni wanawake wa Yesu. Hapa ni nyumbani kwa baba yenu. Cheni bosi wenu hapa. Watoto wafagie. Wewe hata wewe ni mtoto hapa. Wewe ni baba kule nyumbani kwako. Eti udai kwa sababu ni baba, wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume wapi? Wewe umeolewa na Yesu, hujui ukifika hapo ni nani? Una deki. Baba, rafiki yangu wa siku nyingi. Deki. Usingoje mnakuwa na watu ambao mnaona hii ndio rika yao kufanya nini. Ukifika ili wewe ukienda kwa baba, wewe baba kwa mama, kwa mama, au mbona muda huu? Huyu mzee simama rafiki yangu. Wewe ukienda kwa baba yako, wewe ni baba. Wewe ni nani? Eh? Utadeki choo kule nyumbani kwenu? Au utamwambia babako mimi ni mzee? Oho. Kama mama yako yuko hai, ishu you know, ogano, kama ni mbaya, irada si ya oltung'ani kitok ena kerai.
Aimie ntuku nakaraki nyiteni.
Indim atooro enkaji?
Akaorok tena ajo.
Ayoroki. Baiki enkitukujioki.
Naorok.
Mee lazima pikijoki, pengine enkang inyi naa lazima nidol ajo etii shida enewueji.
Maisha nalo airorokina
Sawa. Sasa kwa nini kwa Mungu watu wanakuja wanaleta sifa zao na vyeo vyao na heshima zao mbele za Mungu wanakuwa ni watu? Sisi ni watoto, ni watu wa Bwana Yesu. Na kila mwanamke lazima awajibike kwa mume wake. Najua wanaume hapo wanafikiria sina adabu. Yaani ninayo mpaka imezidi. Lakini hiyo ndio adabu yenyewe. Pungie mkono. Sema wivu. Nimewakosea. Alikuwa na wivu. Akasikia vibaya, kwa nini hawa watu wameanza kufanyaje? Kuondoka kumwacha Mungu. Kwa nini? Sasa wivu mzuri inasema hivi, kwa nini mimi tu nifanikiwe kupata jema na si la mwenzangu? Kwa nini mimi tu ndio nifanikiwe na kwa nini huyu mwenzangu asifanye nini? Wakati wivu ambao unasema ni mimi tu nataka nifanikiwe na sitaki mtu mwingine afanye nini? Na hiyo ndio inakula kabila yetu pia sana. Ndio maana unakuta ndugu kwa ndugu hawaelewani. Maana kama hiyo hakuna hata sauti hiyo. Kuliko amuitie ndugu yake kazi. Kuliko amsaidie ndugu alala yale. Wivu mzuri unasema, kwa nini mimi nimeokoka? Kwa nini huyu baba wa jirani hajaokoka?